Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Ja, karibu sana mpenzi wa PTV Tanzania. Welcome, welcome sana sana bwana. Naitwa Oscar Rabosunchi Mtubai, askari mmoja kutoka Dar es Salaam. Hii ndio PTV bwana. Leo nakuletea ambalo sisi popote tunagusa na kuambia bwana, hii nakuletea sababu sisi imetugusa na pia itakugusa kinoma noma. Leo bwana tunamwongelea dada yetu au tunaweza kusema Missy ambaye alifanya poa sana, au tunamwongelea mwanadada ambaye ali-inspire wasichana wengi sana kuwa masuperstar, ma celebrate. Tunamwongelea Wema Sepetu na Diamond Platnumz au Nasibu au Simba. Bwana, hao watu walikuwa na mapenzi ya dhati sana ambayo unaweza ukasema hata shetani pia alikuwa anaogopa mapenzi ambayo kila mmoja alikuwa anatamani atoke aende sehemu fulani au mwenzake alifika sehemu fulani. Lakini Wema alifanya interview baada ya media fulani, alianza kuongea mambo mengi sana kuhusu Diamond. Alisema Diamond kwa sasa hivi kama anamchunia hivi, Diamond ipo busy na mambo yake, lakini Diamond bila yeye Diamond asingekuwa pale, kwa sababu alitoa pesa yake benki nyingi kumpa Diamond akashuti video number 1 South Africa. Video ya kwanza ya Diamond South Africa na kufanya ni Wema Sepetu alitoa pesa yake mfukoni bilioni 5 kumpa Diamond kwenda kule kuwasilisha, bwana fanya ngoma mwanangu iende na mimi itarudi. Kuamini vipi au kumwaminisha mtu kumpa pesa? Lakini mpaka leo Diamond hajawahi kurudisha pesa ya Wema hata moja, kwa sababu hajawahi kutenda huo wema wowote. Wema na nukuu Wema alivyoongea jamani, au sio wapenzi wa PTV? So mimi huyu ni Wema ambaye aliongea hivyo kwenye media fulani ambayo sisi tumenyukua au tumechukua na tumeenda hewani kwenye media yetu, kwa sababu Wema ni mtu mmoja mkubwa sana. Lakini baada ya kuongea hivyo, Wema ni msanii ambaye juzi tu kati Aristotle alitoka kumkibei au kumdharau au kumdhalilisha kwenye jamii ya watu kwamba Wema anachukua Bolt. Na Wema ukimwangalia Wema wa kipindi hiko kachezea sana magari makali, Wema alikuwa na pesa sana. Watu wakasema hao, kwa nini Wema? Au Wema pia akadoubt tena, kwa nini mimi unaniongelea tu kwenye mabaya? Mimi sijawahi kufulia, mimi ni binadamu, sijui nini. Lakini Wema aliongea sana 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 na aliongea mambo mengi, lakini Aristotle ndo aliamsha dude kuhusu Wema anachukua Bolt nini. Lakini tukajiuliza Diamond anashindwa kumnunulia hata Vitz sababu anampa hali ya gari, sijui anampa nani gari, anashindwa kumnunulia Wema gari hata milioni 8 tu ili apate kujistiri, apate kutembea vizuri, nao nizidi kuonekana, sababu ni mtu alikamsaidia hizo scratch. Diamond hajui Kiingereza, Diamond hajui kwenda mbele South Africa, Wema anatoka naye mpaka South Africa. Diamond hajui kujielezea kwa Godfather, video ya kwanza kufanya number 1. Like now Wema ka crash kila kitu, pesa imeenda sawa Wema, lakini mpaka leo anadai Diamond haja kumpa pesa yake, sababu alimpa kama kwa makubaliano, bwana mambo akaenda poa, utanirudishia pesa yangu, maisha yaendelee. Lakini Diamond kamkaushia Wema, ana muda naye, yani Diamond kabisa hata simu ya Wema ashiki.
Kuna msemo anasemaga kwamba fadhili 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 mbuzi, ukifadhili binadamu ana mauzi. Kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo tunayaona sasa hivi kwa Diamond Platnumz na Wema Sepetu. 2008, 2009, 10, miaka hiyo mwanadada Wema Sepetu na mwanamuziki Diamond Platnumz walikuwa na mahaba moto moto sana. Kapo ya Diamond na Wema Sepetu ni kapo ambayo ilitikisa bongo ujue.
Bongo mpaka mbele huko.
Mpaka mbele huko. Na Wema Sepetu nyota ilikuwa kali sana kwa Simba. Na mpaka dakika hii Simba na ngai inasemekana kuna ile vichembechembe vya nyota ya Wema Sepetu, bado Diamond Platnumz anatembelea vile vinyota vya Wema Sepetu. Wema Sepetu unajua alikuwa Miss miaka ile 2016, alikuwa Miss Tanzania yule.
Shatoboa hapa.
Shatoboa yani.
Shatoboa.
Ehe, yani Ya, hapo kitambo sana.
Tembea na Kanumba. Celebrate kipindi hiko.
Ya, yani Wema Sepetu miaka hiyo alikuwa ni mdada ambaye alishapata mafanikio kuliko hata Diamond Platnumz. Umeelewa? Yani Mondi amekuja kung'aa baada ya Kutembea na Wema Sepetu.
kutembea na Wema.
Yani maana yake alianza kutajirika ni Wema Sepetu ndio akaja Diamond Platnumz. Lakini inavyosemekana kwamba Mondi sio mtu wa kuridhika. Akaamua kuja kumbwaga, akaamua kumbwaga Wema Sepetu. Na Wema Sepetu alivyobwagwa na Diamond Platnumz, Wema alidondosha machozi. Yani alidondosha machozi, yani si damu si nini, kwa sababu aliumia sana. Unajua Wema Sepetu aliwekeza moyo wote kwa Diamond Platnumz.
Gharama alizotumia Wema Sepetu mpaka Diamond alipofika, yani gharama kubwa sana. Diamond alikuwa hajui chochote. Diamond sikasoma wapi? Kasoma shule gani ile?
4 6 7.
Diamond sijui kaishara 7 sijui form 4, alikuwa hajui Kiingereza. Diamond alikuwa hajui Kiingereza cha aina yoyote. Lakini Wema Sepetu alisema, Diamond nisikilize mimi, Kiingereza utajua. Diamond akaanza English course akiwa chini ya Wema Sepetu.
Wala Simba.
Wala si Simba. Miaka hiyo Lasi ndio kwanza naanza Lasi Simba yule mnayemjua yule. Kijana mdogo lakini mshikaji yule katoka mbali naye. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya hapo Mondi akaanza kwenda kufanya video South Africa baada ya Kiingereza kuanza kupanda. Lakini Kiingereza hicho kilipanda kwa sababu ya Wema Sepetu. Umeelewa? Kama ulikuwa unamfuatilia sana miaka hiyo, najua wewe ulikuwa unafuatilia kwa sababu wewe mwenyewe si ndo wale wale tu ndio na nyinyi mnaacha acha mnafadhiliwa alafu na yule demu wako na yule aliyekufadhili miaka ile naye ulimbwaga.
Maisha.
Na wewe ndio akina Diamond wale wale. Au si? Kwa hiyo bwana, ni kwamba kinachozungumzwa hapa ni ule moyo wa fadhila kutoka kwa Diamond Platnumz, hajawahi kurudisha kwa Wema Sepetu. Umeelewa? Diamond kasaidiwa na Wema Sepetu, lakini Diamond hajawahi kutoa shukrani yoyote. Tumeona Diamond anazawadia watu magari, Diamond anasaidia watu, lakini kwa Wema Sepetu hatujawahi kumuona Diamond akasema jamani, Wema Sepetu, nakumbuka lile penzi letu la zamani, na mimi nikukumbuke kidogo, labda nikuzawadie kitu fulani. Hola.
Lakini Diamond kuna kibidi Diamond alimlea Wema siku ya birthday yake, alimnunulia gari kali sana. Lakini Wema mwisho siku ikaja gari nyingine kutoka kwa Mwamba, lakini gari lilikuwa kali sana. Wema ndo akaonyesha hisia zake na kulia kuhusu hiyo gari. Diamond aliumia sana hiyo kuhusu gari yake ambayo yeye alitoa kimasomaso kufanyaje kumnunulia Wema. Nadhani hiyo hicho kitu kinachomfanya Diamond ashindwe kutoa tena pesa kwa Wema kumnunulia gari Wema.
Da. Wewe kwa mfano umemnunulia gari demu wako. Ya demu wako uliachana naye. Alafu mwisho wa siku nasema hebu nimzawadie gari. Baada ya siku tatu anatokea jamaa mwingine naye analeta gari. Lakini mapokezi yanakuwa ya tofauti. Mapokezi uliompa gari wewe yalikuwa tofauti na yule ya tofauti. Sasa gari ya yule mwingine, yani ile zawadi inamfanya mpaka anadondosha machozi.
We.
Maana yake wewe unaonekana, yani wewe unaonekana pale hujafanya chochote yani. Unaelewa? Ndio maana huyo Wema Sepetu alivyoletewa ile ndinga na mtu mwingine, Wema Sepetu akadondosha machozi. Maana yake yani aliona yule ni mtu wa maana sana
Gari ya Diamond aloletwa
kuliko ile ndinga Diamond Platnumz. Unaelewa?
Kuliko range ndo zinaingia. Nadhani alipewa range na jamaa yule.
Sasa yule jamaa unajua range bei yake ni kubwa sana.
Sport ile unakumbuka?
Range Sport ile milioni kama 100 hivi.
Bongo na Lady Jaydee peke yake, msichana wa kike, na Wema akawa wa pili. Mpenzi wa PTV, endelea kucomment hapo chini, twende sawa bwana, tunaruka na comment yako, nadhani kinoma noma utatisha sana. Wewe unaonaje, Mondi kweli amsaidie Wema Sepetu ama aendelee kukausha tu maisha yaendelee, au sio? Hii ndio PTV Tanzania, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo kwenye peji zetu upate information zetu zote. Bana, endelea kutufollow pale Instagram kama PTV Tanzania, endelea kunifollow kama OC double double haina chochote, afu malizia tu TZ, au sio? Right now, asante sana, karibuni sana.
Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapa patamu hapo.